Leo ndo ile siku ambayo pengine ulikuwa unaisubiri kwa hamu sana na kusubiri kitu ambacho kinaenda kutokea leo upate kukiona. Siku ya leo kwenye kamera bwana, au kwenye exclusive interview nipo na Huba. Sio first time anaonekana kupitia TV yetu, ni mara kwa mara tunakuwa wageni wake, tunamtembelea muda wowote ambao tunajisikia. Huba, mambo kama kaa mishe ziko poa sana.
Poa. Ndio. Sana. Ndio.
Kwanza hongera sana kwa hatua uliofikia.
Asante.
Sasa hivi ni mke halali wa mtu
Kawaida.
kawaida.
Yeah.
Unalipi kwanza kabla ya kuanza exclusive interview la kuambia wale ambao hawakuamini kuwa one day utakuja kuwa mke halali wa Rich?
Sasa chochote ya kuambia kwa sababu si wenyewe wanajionea, sasa nawaambia nini tena wakati ukweli ushakuwa wazi.
Da, waendelee kudanga na wao watafute mabwana waolewe.
Yeah, watafute mabwana waolewe.
Hongera sana bwana, maana tunajua sio jambo rahisi sana mtu kuitwa mke halali.
Kawaida tu ukijisikia, ukijiamulia ni kitu simple sana.
Okay. Da, unajua ni mimi nilifikiri labda nikifika hapa nini nitakuta vibe la wasanii wenzako nini kama mnavyokuaga. Msanii fulani akiwa na issue lazima wajuze na wengine ili pawepo wingi wa wasanii. Lakini tushakaa hapa na timu nzima Alobo Vibes TV zaidi ya masaa mawili, hatujawaona watu hapa tofauti na Sebastian pamoja na Weusi OG. Hii issue ikoje?
Yaani hapa sherehe ingekuwepo lakini haiwezi kuwepo kwa sababu kuna tatizo zijitokeza ndani ya familia, kwa sherehe hairuhusiwi kuwekwa na kuna hayo matatizo. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo tu.
Yes.
Lakini watu wasijali wala si hatujali sana kwa sababu sherehe sio kitu cha msingi sana.
Okay.
Yeah.
Wewe unajisikiaje?
Kawaida.
Okay. Unajisikia kawaida sana?
Najisikia kawaida tu, atakayejisikia kuja kuniona atakuja kuniona, sio mpaka sherehe tu.
Yes.
Ila nikijifungua sherehe itakuwepo, ila kwa muda huu haiwezekani.
Na labda washikaji wale wa True Music washatokea hapa nini au kuja kukuishi wa ndoa njema mdogo wetu nini, maana tunaelewa ushakaa ni muda sasa hapa, una siku za kutosha, na siku kama ya leo ndo siku ambayo unaenda kutoka nje. Washakuja kukucheki washikaji?
Watakuja, wanakosaje sasa kuja? Watakuja sasa kuja kwa sababu wanasubiri kwanza nitoke, baadaye ndo watakuja kunicheki. Wale pale ni mabraza yangu, kwa hiyo hawezi kuja kunicheki na bado nipo ndani, ila nikitoka watakuja, hawezi kosa kuja.
Lakini ni mabraza, I mean kuwa ni ndugu kwa kuwa mshafanya kazi pamoja na kuachana usiku.
Hamna, sijachana nao, unachana nao kwa sababu gani sasa?
Upo pale bana.
Sasa hata yani mimi sijaongea kwa mtu yote yule kwamba sipo pale, wala wao hawajaongea kwamba mimi sipo pale.
Okay. Lakini ipo wazi kuwa haupo True Music.
Mimi nipo True Music kwa nipo ndio.
So kweli.
Sasa nani ambaye ashasema sasa akaongea kwenye media kwamba hapana?
Huba wewe ni mnafiki. Huba wewe ni mnafiki. Si wa True Music nani?
Follow.
Follow. Lakini kuna kauli ambayo washikaji waliongea kuwa True Music hawana msanii wa kike.
Hiyo hapo watajua wao. Yaani hata wakiongea mimi ni babaishi, maana sio hao ambao walitaka kwenye game walioniita ni mabosi zao. Kwa hiyo mimi naangalia mabosi, siangalia waimbaji, japo kwa wale pale ndugu zangu wanaweza kaongea vyovyote vile wanavyojisikia, lakini neno la mwisho litatoka kwa management kwamba wamenikataa au hawajanikataa, lakini management naongea nao vizuri. Kwa hiyo mimi najua bado nipo pale na nitazidi kuwa pale, labda nijisikie mimi peke yangu kutoka.
Yes. Ni kama wanalazimisha sehemu ambayo upendwi.
Hamna, sio hivyo.
Yeah.
Sema tu kuna vitu fulani vilisababishaga mpaka wakaongea vile, lakini wale pale ndugu zangu walinifuataga wakanielewesha, mpaka sasa hivi tupo sawa.
Yeah. Wajua washikaji sawa, kuna washikaji ambao nilipiga nao mastori nini, wakawa wananiambia da, mimi nashindwa kuelewa bifu la Huba na dada yetu ambaye ni Dogo Zuu linaishia wapi. Alafu tukaja tukaangalia kuwa kuna one day ambayo niliwahi kupiga exclusive interview na Rechopian, akawa ameingilia kati hiyo issue na kutoa ushauri kwa nini Huba na Dogo Zuu mnakuwa mnarumbana rumbana kwa vitu vidogo kama mahusiano, unapata hela, Dogo Zuu anapata hela, Huba ana sauti nzuri, Dogo Zuu ana sauti nzuri, kwa nini mnakuwa mnavutana vutana na kupishana kauli?
Mimi sivutani naye wala tupishane naye kauli. Sema kauli zake alizoanzaga nazo ndo zilinifanya mimi nikaongea vile. Lakini hakuna mvutano wote ule kati yake yeye na mimi. Hakuna mvutano wote ule kabisa. Yaani tupo poa tu mbona.
Tunaongea vizuri, akijisikia kunisalimia namsalimia, tunajuliana hali.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo yoyote ile pale. Sema kauli yake aliyoitumia iliniaga mimi vibaya. Kama yeye Rich alikuwa anatoka na rafiki yake na kashaachana na rafiki yake.
Yes.
Sasa hivi mimi ni mke wa Rich. Kwa hao mambo wao watajuana wao kama wataendelea kuwa kimahusiano, kama wataendelea. Yaani kwanza hayo sio mambo ya kunishirikisha mimi. Yaani hata yeye kupenda kapo yangu kutokuipenda, yaani mimi haiwezi kanibabisha kitu chochote.
Yeah.
Ya kwa sababu Rich ni mwanaume, siwezi nikamzuia kutongoza. Naweza nikamwambia usitongozi, anapotembea sitokuwa naye atatongoza tu.
Yeah.
Kwa hiyo mi bifu za mademu wa Rich wasio wananiwekea mi bifu zao kwamba hivi na hivi, na mimi sitakagi hivi. Ndio maana niliamua kumjibu Dogo Zuu.
Yes. Lakini tukiachana hiyo issue hapo sawa, exclusive interview ambayo nilifanikiwa kuifanya na Rich Quellow, aliniambia kuwa baada ya wewe kuwa mke halali kwa upande wake sawa, hatotamani akuone ukifanya kazi pale True Music.
Sijui ni maamuzi yake, lazima niyafuate kwa sababu tayari ni mume wangu.
Yes.
Nitafuata maamuzi yake, lakini kivyangu mi sio kwamba kwa sababu ameamua ndo nitashindwa kumuelewesha. Nitamuelewesha, akinielewa nitaendelea na kazi, asiponielewa nitaacha.
Okay. Lakini pia akawa amedai kuwa haitokuja itokee msanii aje afanye kazi na wewe nini mpaka idhini yake. Yani da, mshikaji ni mkali sana kwa mke wake, anampangia sheria nini, hataki watu wengine wamchukue kiboya boya.
Kawaida sasa nafanyaje kazi bila kumshirikisha mume wangu? Wakati najua yeye naye ni mwana sanaa. Kwa mtu atakayehitaji kufanya kazi na mimi lazima kwanza apitie kwake, akimruhusu tunafanya kazi, asipomruhusu inapita.
Yeah. Yes. Mahusiano machache sana ya wasanii ambayo yanadumu. Yenu yanaishia wapi?
Yetu atadumu sana.
Mnaelewana sana.
Ya tunaelewana sasa, tunakosaje kuelewana?
Tukiachana kazi, mimi binamu yako au sio?
Ya wewe ni bila kabisa. Bila wa ukweli.
Labda cha kukwambia kama nyongeza nini, naweza nikakwambia kuwa inakuwa ni vizuri sana kumheshimu mme uliye naye, maana mme ndo kila kitu bwana. Usisikize sana maneno ya watu, au sio?
Yaani hapo sio ombi, ni sharti kumheshimu. Kumheshimu ni lazima kabisa. Sasa nakosaje kumheshimu wakati yeye ndo ananimiliki ndani mwake?
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante na
Mimi naamini tutaendelea kupambana mara kwa mara nini, nyumbani tushapajua, tutakuwa wageni wako muda wote ambao tutajisikia, au kuna mipaka ya watangazaji kufika nyumbani kwako?
karibuni, mnakaribisha mpaka gani sasa?
Okay. Si niseme kuwa Alobo Vibes TV ambayo ina washikaji wengi, yupo Mwanamboka, yupo 911, yupo Chaupole, yupo Laksha Baba, yupo Moses TZ, alafu yupo Ferdinand vile vile, yupo mshikaji ambaye ni Stone Media, alafu kwa kumalizia kabisa yupo Blaza from another mother ambaye ni Reni. Tunakutakia ndoa njema.
Asanteni.
Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na siku ya leo nini exclusive interview ndo kama hivyo, tulikuwa na bimdada ambaye ni Huba, au sio bwana? Siku kama ya leo ndo siku ambayo anaenda kuwa out, mke wa mtu huyo, mke wa Rich, shemeji yetu, alafu dada yetu pia. Tunawapenda sana, tunatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.